Mheshimiwa Spika, kituo cha afya Mgeta kimejengwa toka 2018 mpaka leo hakina, kimejengwa mochwari imekamilika, hakina majokofu manne ya mochwari. Ni lini serikali itapeleka majokofu manne ya mochwari?
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kituo cha afya cha Mgeta kimejengwa, kimekamilika, kimeanza kutoa huduma, lakini jengo la kuhifadhia maiti limekamilika na tayari serikali imeshapeleka fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika halmashauri ya Bunda, na moja ya kazi ambayo itafanyika ni kununua jokofu kwa ajili ya kuhifadhia maiti katika kituo hiki cha Mgeta.
Kwenye kata ya Magindu Kibaha vijijini tumepokea jokofu la kuhifadhia maiti, lakini mochwari haijajengwa. Je, lini tutapata pesa kwa ajili ya ujenzi?
Serikali ilishatoa maelekezo kwa halmashauri zetu kote nchini kwamba Mheshimiwa Rais anapopeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, lakini anapopeleka fedha kwa ajili ya vifaa tiba, kuna baadhi ya miundombinu ambayo iko ndani ya uwezo wa mapato ya ndani ya halmashauri kama majengo ya mochwari. Kwa hiyo nitumie fursa hii Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kumwelekeza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kibaha kutenga fedha kwenye mapato ya ndani kujenga jengo la mochwari ambalo ni jengo la gharama ya kawaida kabisa ili wananchi waendelee kupata huduma.
Ili jokofu mheshimiwa, mmepelekaje wakati jengo halipo? Ama limetunzwa wapi sasa hilo jokofu yani? Mheshimiwa Mwakamo, hilo jokofu mmelitunza wapi? Store ama liko kwenye wodi mahali?
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa msambaza vifaa alipolifikisha basi lilitafutiwa utaratibu wa kuhifadhiwa ili tutafute namna ya kulipatia jengo la kuliweka.
Kata ya Mtwango tumejenga kituo cha afya kwa mapato ya ndani, lakini pia tumejenga jengo kwa ajili ya mochwari, lakini hatuna jokofu. Kwa kuwa nimemsikia Mheshimiwa Waziri kwamba Kibaha vijijini kuna jokofu na hawana jengo la mochwari. Je, serikali iko tayari kuchukua hili jokofu kwenda pale Mtwango?
Tunafahamu kwamba kuna jengo la kuhifadhia maiti halina mashine kwa maana ya jokofu la mochwari, na tayari serikali hii Mheshimiwa Spika imeshapeleka fedha zaidi ya bilioni 150 kwenye halmashauri zote kote nchini ndani ya miezi mitatu minne iliyopita kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba vya kipaumbele yakiwemo majokofu.